Hatimaye baby mama wa Harmonize maarufu kama Shantel ameanza sasa kumruhusu mtoto wake kwenda kwa baba yake, na ni kitu ambacho kwa kweli tulikuwa tukitamani mara nyingi sana kukiona Harmonize kuwa na ile bondi na mtoto wake ama kuwa karibu na mtoto wake, lakini huwezi amini kwa kipindi chote cha Kajala hatukuweza kumuona sana huyo mtoto akiwa pale nyumbani kama ambavyo tulikuwa tukimuona mara nyingi akiwa pale kipindi cha Brianna. Mpaka watu wakasema jamani, mbona kama damu ya Shantel na Brianna zimeendana? Lakini pia Brianna licha ya kwamba ni mzungu, licha ya kwamba si Mswahili, lakini alikuwa na kaupendo fulani hivi kwenda kwa huyu mtoto, na hata mtoto akiwa naye wanacheza wote. Na tukumbuka kuna siku Harmonize aliweza kushare post ile video ambayo Brianna alikuwa akicheza na Harmonize, lakini walikuwa wakicheza mpira pale nyumbani pamoja na huyu mtoto. Lakini huwezi amini kipindi chote cha mahusiano ya Harmonize na Kajala hakuwahi kumuona huyu mtoto akiwa karibu na Kajala akicheza naye akiwa kama mama, mpaka toka anajiuliza hivi ule upendo ambao Kajala alikuwa akijidai kuuonyesha kwa kipindi kile. Unafahamu kabla ya kuachana kwa Harmonize na Kajala kwa kipindi hiki hapa cha kati, mahusiano yale mara kwanza kabisa nayazungumzia yale ambayo Hamo alikuwa akisafiri sana na Kajala na walikuwa wakisafiri pia na yule mtoto ambaye ni Zuu. Kipindi kile alikuwa ni mdogo mdogo, watu wakawa wanasema huenda Kajala, I mean Harmonize anapenda namna ambavyo Kajala anamchukulia huyu mtoto kama ni mtoto wake. Na nafahamu mzazi mwenza wa Harmonize alipaniki sana kumsema sana Harmonize kwamba inakuwaje unamchukua mtoto anaumwa, unasafiri naye, hana mtu wa kumwangalia, hana mtu wa kumtunza, unaelewa. Kwa yule mama alikasirika kisawasawa, na ni kweli baada ya hapo hatukuweza tena kumuona yule mtoto mpaka pale ambapo Kajala alivyorudiana na Harmonize kwa mara ya pili, akaanza kuishi pale nyumbani kwa Harmonize. Mtoto ilikuwa ndo kama moto kukanyaga pale. Kwa hiyo kuna namna fulani wengi sana walikuwa wakijiuliza kwamba ni kwa nini huyu mtoto haendi pale nyumbani kwa baba yake, mbona hatumuoni sana. Ilikuwa ni kipindi kile tu ambacho Harmonize aliweza kumchukua huyu mtoto wake akampeleka shopping, baadaye akaenda naye dukani, akaenda naye dukani kwa Paula, Paula akapiga naye picha. Lakini Kajala kama Kajala kumuona akimshika huyu mtoto kwa kweli haikuwahi kutokea. Mpaka kuna wengine wakawa wanasema huenda Kajala hampendi huyu mtoto ama hapendi ndugu ama hapendi wale wengine ama watu wengine wa Harmonize, anatamani apate nafasi yeye tu pamoja na binti yake Paula, ama ndio ile chuki tu ambayo tayari Shantel aliipandikiza kwa huyu Kajala. Ni kama waelewani, unafahamu mimi kwa wazazi kama waelewani ni ngumu sana kuruhusu mzazi huyu kumshika mtoto wa yule ambaye haelewani naye, na ndio maana mara nyingine lile bifu baina ya wazazi na wazazi inaweza likasababisha hata uweze kupita njiani umkute mtoto wa mtu anapigana na mtoto wa adui yako na ushinde kugombalizia, kwa sababu unaogopa kwamba huyu mama mimi alinikataza kumshika mtoto wake, alinikataza kudili na maisha yake aina yoyote. Leo hii nimtoe mtoto hapo, japokuwa mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako, lakini pia haina haja ya kuonyesha bifu. Kama bifu mnalo ninyi wazazi, basi haina haja ya kulipeleka kwa watoto. Mnakuwa mnatengeneza chuki mbaya, mnakuwa mnatengeneza tabia mbaya na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo hii Harmonize ameonekana na Zuu pale nyumbani kwake, ikiwa ni muda mrefu kweli kweli hatujawahi ama tumemisi kumuona pale kwa kipindi chote cha Kajala. Naweza nikasema Zuu hakuweza kuonekana pale mjengoni, hata Kajala tu kumbeba yule mtoto. Je, Kajala ndo alikuwa hapendi? Kama vile ambavyo story nyingi sana tulizisikia juu ya Kajala kwamba Kajala ni mtu ambaye ndiye aliyesababisha pia hata Angel ama Angela kuondoka pale, aliweka figisu figisu, licha ya kwamba huku pengine tulijuzwa kwamba Angel ni kwa sababu tu ya ujauzito ule, bana Harmonize alimpregnant Angela nini, lakini kikubwa zaidi watu wanasema ni yeye Kajala, yani aliingia pale na umeneja akaanza kupruni watu ambao hawataki wataki. Kwa Harmonize, kwa kuwa akili yake ilishikiliwa pale na alikuwa anamsikiliza kwa kila kitu, akaamua kweli kuwaondoa. Sasa huenda hata na huyu mtoto pia alikuwa hapendi Kajala kumuona pale. Sasa kwa nini wakati mara ya kwanza, kipindi cha kwanza, ama ndio vile mahusiano yalikuwa yanaanza anza, mwafahamu mahusiano yakianza utajifanya unapenda kila kitu kutoka kwa huyo mtu ili mradi tu uonekane hauna kasoro. Na mara zote huwa anasema ukitaka kumfurahisha mwanamume basi anza kupenda ndugu wa zake, yani penda ndugu wa mume, watoto wake ambao hawajazaa na wewe, familia yake kwa ujumla wapende. Hapo ndipo utakapomfurahisha mwanaume na akakufikiria kwa haraka zaidi kwa habari ya kukoa ama nini. Sasa wanawake wengi wanafanya hiko kabla, lakini inapokuja baada wanakuwa wanabadilika, kwa sababu ule upendo ambao Kajala alikuwa akionyesha kwa mtoto wa Harmonize mpaka Harmonize alikuwa anasema da, yani ana play party zote kama mama, mtoto anambadilisha nguo, anafanya nini. Hatukuweza kuona walivyorudiana mara pili, alivyokuwa pale mjengoni na ishu nyingine kama hizo. Sasa kitendo cha kuonekana hapa baada ya Kajala kuondoka kimetafsiri vingine kabisa, imeleta picha tofauti kabisa. Anakuambia kwamba Januari, Januari, perfect time to be daddy. Yani Harmonize ameshare hii video ambayo yuko na mtoto wake hapa Zuu, alafu anasema this January ni muda sahihi kabisa, ni muda rasmi wa kuwa daddy. Yes, wa kuwa baba, sababu ni kipindi cha likizo na tumeona wazazi wengi sana wanatumia hiki kipindi wanaita holiday season, kuwa na watoto wao, kwenda sehemu nao kadha wa kadha za starehe, sio za starehe, yani nimeona wengi wanapeleka watoto wao vacations, kuogelea, kutazama mbugani nini, yani kipindi ambacho familia zinatakiwa sasa kuungana. Kipindi chote watoto wanakuwa shule, ma stress ya madaftari nini. Kwa hiyo kipindi cha likizo ni kizuri pia. Kwa hivyo licha ya kwamba watu wengi sana wanasema yani ukimwangalia Zuu na babake hawana bondi, lakini itafahamika tu kwa sababu Zuu kumuona hivi kabisa ametulia na babake anaendeshwa hivi nini nini, ni kitu ambacho kwa kweli hakuna mtu ambaye aliwaza kama kinakuja kutokea, kwa sababu Zuu ilikuwa tukimwona kabebwa na babake yani ni kununa, ni mtu wa kununa tu mwanzo mwisho. Sasa hiki kitendo bana hapa cha kumuonyesha Harmonize anamuendesha mtoto wake kwenye kigari anafurahia naye, watu wanajiuliza ni kwa nini akikuonekana kipindi kile kwa cha Kajala. Kajala ameishi hapo karibia miezi mingapi na hatujawahi kumuona huyu mtoto hata amekuja hapo anaishi na Kajala, kwa sababu siku zote mwanaume unapompata mwanamke basi unaona kabisa kwamba hapa ni kweli kwa kuwa yupo huyu basi mtoto wangu akija hatopata shida, ni tofauti na nikiwa mimi mwenyewe. Lakini hakikutokea kwa kitu, kwa pengine kulikuwa na kizuizi, pengine Kajala hakuwa akipenda, sababu ni kama ilikuwa ni himaya yake pale, ni kama nyumbani, ni kama mjengoni kwake. Kwa hiyo ana ile sei bana, ana uwezo wa kumwambia Harmonize chochote kile ambacho anakitaka na akasikilizwa. Kwa hiyo pengine hivyo ndivyo ambavyo vilikuwa vikiweka vizuizi, lakini kwa sasa tunamwona Harmonize yuko na mtoto wake anamwendesha hapo kwenye kigari. Nilichogundua ni kwamba Paula ni mpenzi sana wa watoto, kwa sababu kile kitendo ambacho alikifanya kipindi kile kikaenda viral, watu wengi sana walipenda pale alipoonekana pia akiwa amembeba yule mtoto akiwa Paula amembeba Zuu. Na nakumbuka kipindi cha kwanza Chantel ama mama wa Zuu ama mzazi mwenza wa Harmonize alipoanza kusema kwamba wanasafiri na mtoto hakuna mtu wa kumwangalia, alivyomwona na beba bebwa na Paula ndo at least moyo wake ukawa umesuzika. Na kuna kitu nakumbuka alikisema juu ya Paula na vitu vingine kama hivyo. Paula ni kweli ndiye ambaye alikuwa anakaa na mtoto, baba na mama wapo huko, lakini Paula anacheza na mdogo wake. Kwa hiyo hata siku ile alivyoonana naye ilikuwa ni bondi nzuri, ni moment nzuri, akambeba bana pale dukani walienda, yani Harmonize alienda dukani pale kwa Paula na alienda na huyo mtoto Zuu. Zuu akakutana na Paula, walikuwa pale na wadogo wengine, nani Paula alikuwa na watoto wengine ambao ni ndugu zake upande wa babake. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni bulbul. Na wewe unaamini kwamba Kajala ndiye alikuwa kizuizi cha huyu mtoto kutokwenda kwa baba yake ama kutokuwa huru na baba yake kwa kipindi ambacho Kajala alikuwa akiishi pale kwa Harmonize, ama ni vipi? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.